Njaa.
Asubuhi, ulikuwa asubuhi hapa dadangu, eh?
Eh.
Haya, msikilizaji, kama niwe kesi utafanya vipi? Mama kalia kabisa, mimi sina bwana, mimi na mtoto mmoja tu peke yake, nitamlisha nini? Mama kalia kagagaa kabisa hapa. Wallahi tukapiga simu, kuna kujua kupiga simu basi kwa dharura ile, mama asitoseke hapa.
Mm.
Kumbe mama yuko na bwanake nje amekaa ametulia.
Mm.
Umenipata sasa hiyo?
Ndio.
Baada ya kufanya uchunguzi wetu, mama akatoka kaenda zake mbio.
Mm.
Sasa hii ni haki kwa ndugu zangu Waislamu, ni haki?
Na mhm. Naam.
Tukiacha na hayo, kuna mzee amekuja hapa saa 7 mchana, nafikiri tulikuwa hapa ofisini saa 7 mchana, amekuja hapa
Mhm.
na makaratasi ya hospitali, chuma hichi, anadaiwa bili ya hospitali shilingi 75,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe ni mgonjwa? Mimi ni mgonjwa, mimi nataka mnitangazie, mimi hivi hivi kuanzia mwaka jana hata nilikuwa nilazwe nikaacha. Mzee tukaangalia makaratasi, uongo, jina si lake, hospitali yenyewe hata haiko hapa, tarehe ni ya mwaka juzi mwezi wa 3.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amekuja ataka Waislamu amchangie.
Naam.
Mzee kumuuliza maswali mengi, hii hata si yangu, nachangia mtu. Uislamu ni haki hiyo?
Ni haki kuteka advantage.
Management sasa imetupatia nafasi, imesema kuanzia sasa hii tabia tuiache kwanza kidogo, tuiache tafadhali, tuiache.
Mm.
Nazungumza hivi, najua tuko na komiti yetu, tuko na kina Abu Muhammad, tuko na kina Bin Juma, tuko na kina Mhubiri, tuko na kina Mariam Wapangani, tuko yani Iqra iko na famili kubwa, lakini kwanza mpaka ipasishwe huko
Imekataliwa kabisa. Mm. Sio sisi.
huko, ndio yule mtu ambaye ataonekana kweli huyu, basi sisi kama Waislamu tutaingia katikati, ipitie kwa management.
Sisi hatuna mamlaka kabisa.
Si mtu aje hapa apige mlango teke, huyu amekuja na asubuhi vurumai,
Vurumai nakwambia.
ofisi hakuna watu, wanakuja hapana, niacheni mimi, niacheni mimi Waislamu, msikiti huu, msikiti huu, kumbe ni uongo. Sasa wale ambao ni wagonjwa kweli tunahitaji kuwasaidia, tunawakosa.
Mm. Mhm.
Wale watu ambao wana shida kikweli wanaonekana pia ni waongo kwa sababu ya watu kama hawa.
Watu kama hawa.
Ndugu zangu ni Waislamu, haya nazungumza mimi kama daktari fahamu.
Mm.
Nafikiri haya kwenye kikoto nitakuja kieka fresh.
Mm. Jumamosi lazima wachapwe.
Wacha komiti kwanza ikae chini huko.
Mhm.
Ikishakaa chini huko, alafu ikishakipitia huko, ipite paka management, ndio sasa tutapewa ruhusa.
Mm. Lakini wajue fahamu daktari hana mamlaka.
Sina mamlaka hayo.
Samira Galoro hana mamlaka.
Huna mamlaka hayo.
Madina Eid hana. Ramla Abdi hana.
Huenda nikafutwa kazi. Mimi nitafutwa kazi bure hapa kwa sababu nitakuwa na kiuka, tafutwa kazi bure kwa sababu uhisani tuko nayo, lakini kwa sababu ukiona mwenzako anafanya vile, basi pia nayo jaribu kutumia strategy fulani.
Utafanya tufutwe kazi, tunakiuka sheria. Mhm.
Hiyo ni jambo la muhimu sana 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 kwa wale watu ambao wanakuja, tukatai, tunataka sana kusaidiana, tunapenda sana, lakini sasa hao wengine ndo anaharibu.
Na ishu kama hii daktari ambayo umezungumzia imetuletea shida sana.
Hii inaharibu.
Mhm.
Unaona? Sasa hapa nafikiri tutapatiwa barua anytime kwa makosa yale ambayo yanafanyika asubuhi, unaona, kwa watu kama hao.
Mhm. Watu ambao watu wamefahamu.
So nafikiri kuna management, kuna board ya msikiti, kuna board ya committee kule chini, alafu pia kuna watu ambao tutakaa nao chini wataangalia, kweli hiyo ni, lakini sio mimi daktari, sitakuwa na mamlaka hayo, sitakubali kufutwa kazi kwa sababu ya mimi napatia mtu kumbe yeye hata sie.
Mm. Mm. Mm.
Imagine mtu amekuja na karatasi hospitali ya 70,000 alafu kumbe ni uongo.
Mpaka huruma. Hebu hujawaambia wasikilizaji jinsi tulivyomhurumia, kumbe ni mwongo.
Mtu analia mpaka analala chini kabisa hivi, mimi nitakufa mimi.
Mm.
Mimi ni Muislamu mwenzenu. Tena anasema mimi ni Muislamu mwenzenu.
Mm-hmm.
Mzee amepiga kanzu na kofia vizuri sana. Muislamu mwenzenu. Kumbe hata ni uongo. Uongo.
Aibu sana.
Anatoka hapa ati samahani, samahani. Samahani ya nini? Huu ni Uislamu, tutafanya hivi kweli? Ndugu zangu, kama ni nyinyi mtasaidia vipi mtu kama huyu?
Ni ungwana.
Swali kama hilo tutafanyaje?
Mm.
Haya nimeacha hapo kipindi cha salamu za Masahiri. Pia unaweza piga simu ukatoa maoni yako tofauti vile vile.
Tuendelee. 07.
Tunazungumza kama watu wazima. Manake tumezungumza hivi kwa sababu tayari tushaanza kuona tatizo mahali lipo.
Mm.
Tatizo pale mahali lipo.
Mm-hmm.
Tunaliona kabisa pakubwa. Imani iko, watu wanataka kusaidia kweli, lakini sasa hawa mahijack ndio mbaya.
Ndio mbaya.
Ndio.
Haya msikilizaji, nafikiri umesikia na umeelewa, umetuelewa. Usituchukulie vibaya. Sisi kutoka sasa hatuna mamlaka yoyote.
Itabidi management wamekaa chini wakaamua ni nani anafaa kusaidiwa.
Ambia bana, shikeni bana, huyu kuna mama fulani mahali, kuna mtu fulani mahali, tumepewa barua hapa, tunafata hivyo, komiti inaelewa, tutafanya hivyo. Lakini hii stori za wengine wengine zimetutia pabaya.
Zimeshatuingiza mahali pabaya sana na tumeshindwa hata kujitoa.
Naam.
07274454 0738648881. Tunazidi kusalimiana hapa. Msikilizaji, nitumie ujumbe pia kupitia 0738648881. Kipindi cha salamu za Masalkheri mpaka saa 12. Iqra FM, hello.
Ikra,
Naam.
Halo.
ya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Ya, nataka zungumza kidogo kuhusu maneno ambayo mumesema kuhusu wengine wanaenda huko wakitumia nyinyi kama njia ya kutangaza kwa redio alafu wapate usaidizi, lakini kumbe ni uongo.
Naam.
Kitu ya kwanza, hata sikuwa najua nyinyi ndio wenye mnapeana hiyo laini, lakini chenye mi najua ni management ndio inapeana. Sasa labda pengine kila mara mngeguzia kwamba sisi hatuna uwezo, mkiwa na shida muonane na management, alafu procedure yote ifuate, nyinyi mtatangaza. Namba two, kuna wakati tulikuwa naongea, sijui ilikuwa kipindi gani, alafu wakili wetu kutoka Kajiado, kuna wakili ambaye anakuwa hapa kwa redio kutoka Kajiado.
Naam.
Walikuwa naongea juu ya shida ya fees na akasema, akataja kampuni na organization fulani ambayo huwa wanasaidia watu kwa upande wa fees. Sasa ndio anasema katika ile mwenendo daktari anazunguka, labda anajua mambo mingi hivi, ndio kama angekuwa anajua kampuni kama hizo ndio angetujulisha kama mtu ana shida vile yule mama anakuja, mimi sina bwana sijui nini na nini, anatumwa huko ndio wafuate ile procedure. Kama ni uongo sasa watajua, lakini redio si ya kutumia namna hiyo vile iko.
Very good, very good.
Hata mimi mwenyewe kwa ile kidogo mimi ninayo, huwa najua watu wanapitia mambo mengi sana, na mimi huwa naenda mbele kujaribu kuwasaidia, lakini msiwe na wasiwasi, sababu Muislamu wa haki hawezi kulala chini na kujisota na kupiga kelele na shida nini.
Very good. Very good. Hiyo ni jambo la Asante.
Hapana, hawa ni watapeli.
Naam. Naam.
Tutazungumza na mbele wa but I'm sorry sababu wanaenda kugonga gonga mlango huko ama kulete kelele kwenye station ya radio ama mahali msikiti iko si vizuri, but I'm quite sorry about it, but those are not the right Muslim, sababu procedure iko.
Asante. Naam. Naam. Naam.
Hata kama wewe una shida kwa vile wewe unapitia na mtu atakuona tu kwamba najua huyu ana shida kweli, lakini
Kabisa. Shukran sana, shukran sana ndugu yangu. Kwanza Mwenyezi Mungu akubarikie sana kwa kuelewa na kuunderstand. Mungu akubarikie zaidi, usiwahi pungukiwa katika maisha yako, njia zako zote zifunguliwe zaidi. Na nafikiri changamoto zilitoka baada ya ndugu yetu juzi kuweza, tulikuwa na Abu Muhammad hapa siku ya Kikoto, na kulitokea changamoto, na ndugu yangu kusema la kweli ilikuwa ni issue nzito, na Abu Muhammad mwenyewe alichukua nafasi hiyo jukumu, unaona, kama mzee ambaye anapenda usaidizi, na akaenda akasaidia.
Ndio.
Sasa topic imeanzia hapo, kwa nini yule amefanyiwa sisi hatufanyiwi? Hiyo ndio problem, unaelewa? So inategemea na pale mali iko. Sasa unaona mtu anakuja analeta drama, alafu baadaye inakuwa uongo. Watu watatu yes, unaona, alafu wamekuja watatu, huyu mwingine amekuja makaratasi ya uongo hospitali, huyu mwingine amelia, mimi sina bwana, mimi ni yatima, amelia hapa mpaka tukamhurumia.
Unasema fulani alisaidiwa, pia mimi lazima nisaidiwe.
Alafu baadaye kumbe bwanake yuko kwenye geti ya mlango. How? Ni ngumu.
Naambiwa tuenda ujaribu, utapewa.
Ni ngumu. Unaona? Sasa hivyo kumbe nilikuwa tufanye hivyo, alafu bwanake yuko pale anamsubiria wafanye shopping. Hiyo ni ngumu. Kwa hivyo nafikiri tumeelewa, wacha management tuambia line ya kufuata.
Naam, Iqra FM, hello.
Yes.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran mhubiri, karibu.
Mhubiri Ramadhani Mbwana na wasalimu nyinyi hapo, nahodha Samira na Dr. Fahamu Kazungu, bila kumsahau dai wetu Hafidhallah Shekhe tulimwenzi na kumpenda Fadilatu Shekh Abu Muhammad na Waislamu wote kwa mpigo unapiga.
Shukran.
Nami nikichangia, wallahi habari ambazo mumezieleza ni habari za kusikitisha, ni habari za aibu.
Naam. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haingii peponi Mtu mwenye hadaa, mtu mwenye uongo. Uislamu ni dini ambayo imekamilika.
Naam.
Kila mahali Fahamu Kazungu kuna nidhamu yake.
Mm.
Hata ukija kwangu Samira, ni mpaka unitolee taarifa, mhubiri, naomba kuja kwako nikukubalie. Huu ndio Uislamu. Unaambiwa ukienda kwa nyumba ya Fahamu Kazungu, gonga mlango. Ukigonga mara tatu hujajibiwa, shururua, nenda zao. Yaani nidhamu imewekwa kila mahali. Sasa kuna baadhi ya wachache ambao kwa hakika wanawaharibia wale ambao wana mitihani mizito ya ukweli kwa ajili ya tamaa, kwa ajili ya nini. Sasa kama mlivyosema nyinyi, kazi mko hapo mnatafuta unga, isiwe ni sababu ya wengine kuharibia nyinyi unga. Kwa hivyo ni lazima nakubaliana na nyinyi, mkae ngumu, kaeni ngumu, nidhamu ifuatwe, ule ambaye ni wa kweli management.
Naam.
Kuna station manager Muhammad ambaye tunamheshimu sana. Sasa kila kitu kilikuwa jukumu kwake, lakini hizo tabia wenye kusikia na wakome na wakome, iwe ndiyo mwanzo na iwe mwisho. Wallahi ni hatari kama ya huyo mama, alafu mume anasubiri huko kwa gate. Kwani wanaume tumekuwa watu aina gani? Allah tunusuru, tuondoe hizo. Nikimalizia namwambia rafiki yangu, ndugu yangu Fahamu Kazungu, usidharau miguu ya kuku ndio iliyobeba kitoweo mboga.
Naam.
Usidharau miguu ya kuku ndio iliyobeba mboga. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua ukiangalia ile jogoo, ameniambia tu ukiangalia miguu ya kuku, nikapiga mahesabu ya ile jogoo zima. Lile jogoo unapotoa mbio, ile miguu inamsaidia kujitetea asiwe mboga. Umeshaona? Ile miguu inaitumia ile miguu kukimbia ili asiwe mboga.
Ndio.
Lakini anapochinjwa ule mwili wote unaliwa, miguu huenda ikatupwa. Sijui kama mmenipata. Yeah. Sasa hizo ndo mboga. Kwa hivyo nimekuunderstand. Mimi mpaka nitafute hii misemo natoa wapi. Nitajaribu Google. Nitajaribu Google.
Iqra FM, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mamangu Amina kutoka Umoja.
Asante wanangu, hali zenu hapo mlipo?
Tunashukuru, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Shukran jazila.
Naam.
Salamu ya kwanza yenu nyinyi wawili.
Shukran sana.
Watangazaji wote wa Iqra. Abu Muhammad, Mwenyezi Mungu ampe afya njema hapa duniani na kesho ahera. Ampe umri wa heri na amfanyie wepesi kwa kila jambo analolifanya la heri.
Amin.
Amin.
Abu Huraira na familia yake, Ali Hussein na familia yake, Abdul Kasetari na familia yake, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Abdul Aziz na familia yake, Abdul Razak na familia yake, Abdul Kasimu na familia yake, Bin Juma na familia yake, Bashiri Jama na familia yake, Ahmed Muhammad na familia yake, Mhubiri Mbwana na familia yake, Idi Wandera na familia yake, Ramadhani Mofat na familia yake, Muhammad wa Paklas na familia yake, Muhammad Ismaili na familia yake, Mama Rukia wa Katanga Besi na familia yake, Mama Mustafa na familia yake, Mama Nasa na familia yake, Mama Fauzia, Mwenyezi Mungu ampe shifa, Mama Hassan na familia yake, dadangu Nyanyake Husna na familia yake. Ujumbe, tuwakumbuke hawa dada zetu na dua, wa ndugu zetu hawa wa Israeli na Gaza, tuwakumbuke kwa dua kila wakati. Alafu nachangia hii mada kidogo.
Naam, naam, naam.
Uislamu si kuomba. Uislamu ni kujitahidi we mwenyewe, jitahidi, kwa sababu hapa nje kila mtu ana shida. Si ati hakuna mtu ako na shida. Kila mtu ana shida. Tukisimama sisi watu 20 tuanze kuongea, unaona hata yako ile shida si shida.
Naam.
Unaona ya wenzako ni nzito kuliko hiyo yako. Kwa hivyo tujaribu, hata kama ni kabiashara kadogo tufanye. Sisi wote tukitoka tukuja hapo tunataka kusaidiwa kwa sababu mwingine alisaidiwa, itakuwaje? Sisi si watu wa kuombaomba, tujifanye maskini. Roho zetu sisi wenyewe ni maskini, lakini roho zetu ni tajiri.
Naam.
Tujikakamue pale padogo panabakia, at least hata kama ni jirani yako utamwelezea atakusaidia. Lakini sikuwe kila kitu tunakimbilia Iqra, kila kitu tunakimbilia Iqra. Mbona sisi wenyewe tusiinue hiyo Iqra? Tuinue Iqra ndio hata tukilia na shida ili muweze Tusaidie. Lakini sasa nyinyi wenyewe mna shida. Sisi wenyewe tumeleta shida zetu hapo. Mtatutatulia vipi?
Kweli.
Tuache tusijifanye sisi mashujaa sana. Watu wa shida wako wengi, wale wanataka kusaidiwa ni wengi sana. Lakini sisi waongo tunapokuja hapo kutaka usaidizi, tunafanya wale wa ukweli wanaotaka kusaidiwa wasisaidike. Tuache hiyo tabia. Hiyo tabia si nzuri hata kidogo.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu hapendi kuona sisi tukiombaomba.
Naam.
Unaambiwa ombaomba haistiri nini? Ombaomba haina utamu wowote.
Leo unaomba alafu kesho utafanyaje?
Ni makosa. Tujitahidi jamani Waislamu, tusiwe watu wa kuombaomba saa yote. Tujitahidi tulete hata kama ni huko kitu kidogo, ndio at least mwingine aweze kusaidika. Lakini sasa sisi hatuna kitu, nyinyi wenyewe hamna kitu, tunakuja huko tunaanza kulia, mtatupatia nini? Na nyinyi wenyewe ni kwanza mmeandikwa.
Sisi tumeandikwa, hii si station yangu wala ya daktari.
Hiyo ni ya kila mtu, tusilete aibu saa yote tunataka kusaidiwa. Tujikakamue. Masalam dadangu,
asante sana.
Shukrani sana.
Nawe pia mamangu, asante sana kwa ujumbe wako mzuri. Tunashukuru sana. Ndio. Daktari, utaomba leo upewe, kesho utaomba upewe, kesho kutwa binadamu ambaye unamuomba ashakuchoka tayari. Na hatuwezi kusaidia kila mtu. Daktari, mimi Samira pia nina shida zangu, wewe una shida zako. Nani atatutatulia?
Mimi nitazungumza kisa kingine hapa. Na sijakizungumza, nitakizungumza leo.
Naam.
Twashukuru alhamdulillah, bosi wetu anatung'ang'ania, tukunapewa unga za pembe hapa. Kama unakumbuka huwa tunapeana unga wa pembe. Zile unga huwa tunapewa kimahesabu. Tunapewa tu tuzawadi wale washindi.
Ndiyo.
Na wala sijapewa nipewe mtu bandari zima mimi.
Ndiyo.
Kwa sababu kila mmoja ashe. Uweza pata mfuko minne minne, tuko sawa.
Ndiyo.
Hiyo nimepewa mimi kama daktari. Na napo pia na mshindi huwa naandika mahali.
Unaandika.
Nikienda kule nasema washindi ilikuwa ni hawa.
Ndio.
Huu unga mlipatia ni bandari hizi na hawa ndo nimewapatia.
Ndio.
Unaelewa? Na kuna wengine hapa wako nazo. Mtu anaweza kushinda zawadi asije kuchukua. Na hata ukimpigia na kwambia ndugu yangu mimi niko sawa, hiyo unga patie mtu mwingine. Waislamu wanafanyaga hivyo hapa.
Ndio.
Unaona? Unga ni wa msaada. Tunapewa tuzawadi watu wetu.
Zawadi wetu.
Sio kununua, tunapeana tu. Bosi mwenyewe amesema peaneni. Nitasema kisa hapa cha kusikitisha sana. Na bwana nilimpatia unga hapa. Mimi nilipatia mifuko minne. Alafu kuna bwana ashanipigia simu akanambia sitachukua zawadi zangu, niko mbali. Hizo peana. Nikanyafura mifuko mingine miwili nikamwekea pale. Mifuko mingapi bro? Madisi zangu.
Hiyo ni 6.
4 ya unga ngano, 4 unga sima, 2 unga ngano. Akaniregeshea.
Alirudisha?
Aliniregeshea unga hapa. Bro, mimi nilikuwa nafikiri ni bandari bana. Mimi ndio Kayole paka hapa na mifuko hii nini bana. Hii. Nikajiuliza swali moja. Mimi hata nimepunguza mingine pale, ilikuwa issue hapa. Na akaenda. Akaenda.
Akaacha.
Akaenda. Akaja siku ya pili. Na bibi yake.
Ndio.
Akafika pale, nataka zile unga. Kama jana hukuchukua, leo nitakupa. Nikamwambia zawadi zako ndugu yangu hukuchukua jana.
Ulikataa.
Kuna washindi wamekuja wakachukua, wale ambao walishinda kwenye kipindi cha usiku nimewakabidhi. Na akaenda. Sasa kama tunafanya hivi, tunafanya hivi. Sisi tunapeana unga hapa dadangu, hata singine nyumbani unga wa sima una. Nasema uongo? Saa nyingine hata chapati tunanunua, unga wa chapati tunanunua. Hii hapa ni ya watu. Sisi wenyewe tunajinyima. Alafu wewe unasema hiyo wewe ilikuwa nataka bandari zima mifuko 6. Anakataa. Tuko na wasikilizaji wengine ya ndugu zangu ni wanatupa headache hapa.
Wasikilizaji wa ajabu sana.
Haya yapo yanafanyika msikilizaji. Unajua tunazungumza maana yake Iqra sisi ni family. Iqra sisi ni family moja. Unaona? Mtu anapokuwa amekwama mahali, si ni kwanza kuja kutangaza hapa. Kuna mtu fulani mahali amekwama anasaidika. Na anasaidika hapa. Kuna watu washasaidika baadhi yao. Lakini sasa tunaenda kwingine kidogo, tunavuka mpaka, tunajaribiwa roho zetu. Inakuwa mitihani.
Iqra FM hello? Iqra FM hello? Naona umejaribu kupiga simu imekatika hapo. Iqra FM hello?
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam ndugu yangu, hali gani?
Karibu.
Ni Rajab kutoka Githurai.
Karibu ndugu yangu.
Enyewe station yetu ya Iqra ndiye Ile zote ambayo imetujenga katika imani.
Naam.
Kwa sababu tulipoingia kwenye dini ya Uislamu tuliingia kwa sababu ya IQRA.
Naam.
Lakini sio nini ya kupeana msaada. Unajua wakati ule niliingia kwa Uislamu, nilienda nilikaa kidogo nikaenda Uislamu kwetu hapa Murang'a.
Ndio.
Nilikuwa nimevaa kofia. Sasa kwa sababu huko wananiuliza kwani wananiangalia kwa jicho la pembeni, wananiuliza kwani nimekuwa Mswahili?
Naam.
Sikuwa nikijua sasa wanakusudia nini wakisema Kiswahili. Hiyo ni Waswahili. Walikuwa sikuwa najua walikuwa wanamaanisha nini.
Ndio.
Lakini wakati huo nimekuja kujua wanamaanisha Mswahili ni mtu mjanja mjanja. Wakukula vitu kulingana na wao.
Naam.
Sasa ni mbaya sana sasa kuwa sasa mtu mwenyewe ametoka tu amekuwa mguu sasa kuna Uislamu, kuna msikiti karibu na yeye, hapeani shida zake, anaenda moja kwa moja mpaka kwa IQRA.
Naam.
Yenyewe hiyo ni unafiki. Alafu sasa unajua dini yetu iko na unafiki mingi sana. Kwa nini huyo mama hakujiagusa huko kwa barabara akakuja tu kujiagusa hapa?
Hapo ndo najiuliza swali moja.
Ametoka mpaka kwa gari sasa hajiaguzi. Huoni ni unafiki?
Na tena mkubwa sana.
Na si vizuri huko sasa ni kutuharibia dini yetu. Dini yetu ni dini ya kuomba basi. Hata sisi tuko na shida tena mingi zaidi. Wakati tuliingia kwa Uislamu tulikutana na majambo makubwa sana, lakini hatujawahi kuomba baba, sisi tunajikana tu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kwanza dangu masaa ameenda, ningependa kutoa shukurani kwa kila yule ambaye kwanza ametusikiza vizuri, ametuelewa. Kwa kila anayetoa 20 yake ama 50 yake kusaidia mtu fulani aliyekuwa na shida. Mimi hata mimi sitakoma. Nikiona mahali kuna mtu ana shida nitachangia kwa sababu niko nacho. Kama sina pia mtu akubali sina. Unaona?
Ndio.
Nafikiri umeona changamoto hapa. Kuna mmoja alikuja hapa akasema wewe huna. Wafanya kazi vipi na huna kitu hapa? Amekuja, unakumbuka
kwanza hawaamini
anasema hivyo. Anasema sasa wewe kama wafanya kazi hapa huna. Hebu usizungumze na watu mashehe hapo msikitini, unipatie. Mimi nitokea hapa. Wewe zungumza nao msikitini, nimeona kuna wazee huko juu msikitini. Nenda huko juu kwambie kuna mtu yuko hapa nataka. Mimi wanituma anaenda mahali mimi.
Mimi.
Hata kama ni hivyo kweli ni ngumu. Haya ndugu zangu tunayazungumza, tunayapitia hapa, si ati ni story, tunayapitia.
Alafu daktari, hii ni kituo cha redio. Wewe umewahi kuona kituo gani cha redio? Tuko na vituo vingapi vya redio hapa nchini?
Vingi sana,
Kituo cha redio Kituo cha redio kinatoa tu habari, kinaelimisha umma, unaona?
vingi sana. Yes.
Lakini si mambo kama haya kutolea watu msaada, kusaidia watu. Hapana jamani.
Hapa kuna nasaha. Kama kuna mtu anapitia changamoto ya kimaisha katika maisha yake, anataka ushauri, tuko na maustadhi hapa, tuko na mashehe hapa, tuko na walimu wa hali ya juu.
Ushauri kama huo tunautoa hapa.
Iwapo utakuwa una shida mahali, usinyamaze kimya. Wewe tupigie simu, sisi tutachukua namba yako, tutapatia muhusika, tuambie ongea na huyu. Huyu anafaa kuongeleshwa. Sasa hivi tumeona ujumbe fulani hapa, tutashughulikia vilivyo.
Ndio.
Kuna ujumbe tumeupata sasa hivi hapa, na huo ujumbe tutaushughulikia vilivyo. Sisi ni Waislamu, hatuwezi wacha hivyo ujumbe huo, tutapatia wahusika watasoma. Pili, hapa kama kuna mahali labda pengine kuna sitofahamu, wewe ni Muislamu, kuna kitu kielewi, wataka kujua, piga simu tuelezee. Kuna mashehe na maustadhi hapa na walimu wa kila aina tuko nao, Tuko nayo hiyo hiyo, mimi siwezi kataa hewani, hata ukazungumza siwezi kataa.
Tutakusaidia kwa upande huo.
Haya mengine tufuate procedure.
Ndio.
Kufuata procedure tu basi. Kisha hiyo tu ndio nitakazungumza. Shukran sana kwa kila alitegea kipindi cha Salamu za Masalkhair.
sana
Mungu awabarikie sana popote waliotegea, walituma ujumbe, walipiga simu. Ndio, unajua bado kuna shule msikitini hapa. Bado kuna kikao
Pengine kesho anaweza kutokea.
Anaweza ingia kwa show nyingine inayokuja.
Ndio. Asante sana msikilizaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutapokea dira ya IQRA. Mimi naitwa Samira Geloro. Asante sana kwa kutusikiliza. Shukran sana, tuko pamoja.